Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya vitu ambavyo vimezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, katika mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa X, kumekuwa na mjadala mzito kweli kweli ambao unaendelea huko kuhusiana na Diamond Platnumz kutokwenda kwenye maafa ya Kariakoo. Yes, tunajua siku kadhaa zilizopita hapo Kariakoo ilipitia katika kipindi kigumu ambapo ghorofa liliweza kuporomoka. So Diamond Platnumz kama ni star miongoni mwa mastaa hapa nchini Tanzania aliweza kutoa lambilambi za pole kupitia katika mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa Facebook, kuwapa watu salamu za pole. So lakini hakuweza kufika eneo la tukio pale Kariakoo. Watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu na wakimrushia lawama kutokana na hii kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz. Sasa nataka nikupe sababu ambazo zilipelekea Diamond Platnumz kutofika eneo lile la tukio, kwa sababu mtu kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni kioo cha jamii, ni muhimu sana angeweza kuonekana akiwa front au mstari wa mbele kabisa katika janga ambalo wafanyabiashara wa Kariakoo walikuwa wanapitia. Lakini nataka nikupe sababu muhimu kabisa ambazo zilimfanya Diamond Platnumz asiweze kufika. Sababu ya kwanza, Diamond Platnumz ni mtu maarufu sana, kwa sababu kutokana na umaarufu wake mkubwa ule, akienda katika tukio la Kariakoo huenda angesababisha shughuli za uokoaji zingesimama kwa muda, kwa sababu watu wengi sana wanatamani kumuona Diamond Platnumz, hawajamuona kwa muda mrefu sana. Watu wengi wapo hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini wana zaidi ya miaka 10 au 15, lakini hawajawahi kumuona Diamond Platnumz. So wangependa kumuona Diamond Platnumz. Nadhani shughuli za uokoaji zingesimama kwa sababu attention yote ingekuwa kwa Diamond Platnumz na wasinge focus kwenye swala la uokoaji. Ndio maana Diamond Platnumz anavyotaka kwenda sehemu za public lazima awasiliane na uongozi au na serikali ili aweze kutokea eneo la public. Hawezi kufanya maamuzi ya kwake kwenda kwenye eneo la public kwa sababu za msingi kabisa ambazo zinaweza zikasababisha swala zima la uokoaji lisimame, kwa sababu Diamond Platnumz angechukua attention ya eneo husika na masuala ya uokoaji yangesimama, hivyo angeathiri kwa namna moja au nyingine, uwepo wake pia ungeathiri kwa namna moja au nyingine swala zima la uokoaji. Lakini sababu ya pili kabisa ni sababu ya usalama. Mtu kama Diamond Platnumz ana maadui wengi sana, so kufika eneo lile pale linaweza likahatarisha usalama wa kwake yeye mwenyewe, kwa sababu anakuwa ana ulinzi mdogo, watu ni wengi kweli kweli, na masuala ya usalama unakuwa ni mdogo, kwa sababu anapofika eneo kama lile pale ni lazima hakikishe yeye mwenyewe anakuwa yupo katika sehemu safe. Na mara nyingi anavyoenda kwenye matamasha basi anakuwa ana sehemu maalum ambayo yeye anakuwepo na anahakikisha eneo hilo hapo linakuwa na ulinzi wa kutosha, kwa sababu eneo kama lile la Kariakoo lina watu wengi sana, na so kutambua yupi ni adui, anaweza kafanya jambo lolote kwa wakati husika na usiweze kutake attention na kuweza kulizuia swala hilo kwa haraka zaidi. Ndio maana swala la usalama pia Diamond Platnumz aliweza kuliangalia kwa namna moja au nyingine. Lakini swala la tatu au sababu ya tatu ni kibali. Anavyoenda sehemu kama hizo hapo lazima achukue kibali kutoka serikalini ili aweze kupata go ahead, apate kibali cha kuruhusiwa ili aweze kuhudhuria sehemu hiyo husika. So huenda labda alifanya mawasiliano na serikali wakamzuia kwa muda asiweze kufika ili swala zima la uokoaji liweze kufanyika vizuri. Yote yanaweza kutokea kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, ndio maana akaishia kutoa salamu za pole pole, salamu za lambilambi kupitia katika mitandao ya kijamii ili asiweze kuathiri swala zima la uokoaji. Na hii ni KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika katika chaneli yetu, na pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, tuone wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo watu wengi walikuwa wanamwataki Diamond Platnumz kutofika eneo la Kariakoo ambalo lilipata na maafa. So Hizo ni sababu ni miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya Diamond Platnumz asiweze kufika katika eneo la uokoaji pale Kariakoo. Lakini pia kuna sababu nyingi sana ambazo Diamond Platnumz huenda alikutana nazo zilimfanya asiweze kufika katika eneo zima la uokozi pale Kariakoo. Na hii ni KOA TV, tukutane next time. Ciao.